Pato, wewe unakuwa umeoa?
Lazi bado.
Oja.
Bado ni mapema.
Na and what is your view? What is your view when it comes to marriage? You speaking of this, kuna mambo drama mingi tunaona zinaendelea na ma marriage. Ukifungua Twitter, ukifungua, yani unapata tu na mavitu tu husband sijui nini. What is your view about marriage wewe?
Unajua ile kitu yenye iko about marriage. I think before mtu aanze kuingia tu kwa marriage, kwanza anafaa kwanza ajifikirie. Sio kuenda, most of the people wenye wako marriage maybe wameoa juu mabest zao wameoa. Wengine tu mtu inakuja tu ina happen tu from nowhere wameshaoa.
Ile ya kupata tu ball ile ya
Wameshaoana. Sasa wameshaoana. Lakini sasa kitu kama hiyo, unajua sometimes, unajua love huisha.
Ah, hiyo si nini, si inaisha.
Unajua love huisha. Na saa hii sana sana ukifuatilia familia mingi, utaenda upate si ati wameona juu ya love, ni watoto. Na ile mtu juu umeoa, watu watanichukuliaje nikiachana na bibi yangu? Hiyo ndio shida. But saa hii mimi ile kitu yenye naweza sema kama mtu kama mimi sasa, siwezi kimbilia ati kuoana juu maybe best yangu ameoa. Ama juu mimi by the way mimi squad yangu yote karibu imeoa. Lakini sasa mimi
Lakini unapata mkiona karibu wako like wewe utaoa lini?
Yeah, like unapata yani wanakuuliza wewe utaoa lini. Lakini mimi Mimi huwa nawajibu tu kitu simple.
Na hiyo kitu huwa silabo.
Mimi siwezi oa juu mmeoa. Hiyo tu ndio simple. Hakuna ati juu sasa nyinyi mmeshaoa. By the way, acha nikwambie kweli. Unaona saa hii mmoja ameshaachana na bibi yake. Sasa unaniambia, ndio unaniambia pia mimi nikimbilie niingie. Azi.
Unajua kitambo nilikuwa mimi na okay, mi view yangu ya marriage I viewed like ni huyu demu yako tu, wewe ukitaka tu kunyanduana wewe.
Azi. Aha. Ah, by the way, wacha nikuambie.
Hiyo
Wacha nikuambie ile kitu imefanya watu wengi wakaoana. Unaona vijana sijui Gen Z. Saa hii ile kitu inafanya mtu aoe. Ni hiyo tu kulala na mtu kila siku.
Hakuna kitu kingine. Wewe wewe ukidai tu hapo,
Hiyo tu yani wewe ukidai tu unasema mimi niko na mtu wangu kwa nyumba. So mimi naenda na tu.
wewe unanyanduana tu. Hakuna kitu kingine but like nothing.
Hakuna kitu kingine.
Mimi niko like nimei watch hiyo niko like ai, juu inakuanga one way ya kuepuka hii matrix ya sitaenda kubai, sitaleta.
Ai. Sasa unaona kama mimi saa hii unaona sasa niko tu. Niko
Wewe huko juu watu wapi?
Unaona tu sasa mimi niko, lakini sasa kuna mzee ameshapangwa pale. Sasa ni masaa ya kulala.
Umejaribu kufuga okay, nitatumia jina mbaya lakini inakuwa tunaitumia kwa street kufuga dem. Si ndio? Yaani kuweka dem for like one week, ameka mkwako ukamhost for one week.
Brother, mimi nimewahi. Mimi hapo na sitandanganya.
Challenge ilikuwa gani?
Mimi nimewahi.
Challenge ulipata challenge gani?
Mimi hata sio challenge. Mimi by the way mimi ndiye nilimtoa. Juu ilifika time nikaona naona umepata na dem, umemleta kwako, mmekaa kaa. Wiki ikiisha unapata amehamisha nguo karibu zote kwako. Sasa unaona. Alafu sasa wewe unakuja unajiangalia, am I ready for this? Unaona tu mimi si yuko ready. Unaona?
Unapata
Hii by the way sikuwa ready. Unaona? Na by the way hata place yenye yako mimi nilimwambianga tu kweli. Unaona?
Mimi si yuko ready.
Yeye mwenyewe anaweza sema juu mimi nilimwambia tu mimi si yuko ready. Hii kitu nataka kuanza saa hii sio saa hii. Na maybe baadaye.
Ngoja.
Wewe una imagine? Unajua nilikaa hivi after a while nikakuja nikaona demu anafua nguo. Brother alitoa karai kama imejaa nguo zake. Sasa nikaimagine sasa huyu demu amekuja amehamia kwangu, sasa ni mimi na siko ready. Unajua by the way mimi ilinisaidia juu sasa singekuwa na yeye. Unacheki? Juu sasa kama yuko ready, yuko ready.
Na when is it ready for you? Like tuseme like wewe uona viewaje readiness?
Mi my readiness ni ile unajua as a man kuna ile time itafika upate ni lazima ukuwe na bibi.
Yes.
Kuna time itafika tu upate sasa siwezi pita hapo.
Na when is that? Because maybe inaweza fika na ipite bado ukisema bado haijafika.
No. Unaona kitu yenye watu wanakosea.
Na ile kitu inaleta shida sana kwa marriage saa hii, unaona kama umeingia tu yuko ready, plus saa hii sana sana, wacha nikuambie saa hii ile kitu yenye iko ina determine marriage, kitu ya kwanza kama uko financially stable.
Hiyo relationship sasa hii.
Kama uko financially stable, juu